I was shown the president of Kenya, William Ruto. And this is not a joke. And I was told, look at his hands. When I saw his hands, alikuwa amefungwa pingu. Nasema kiwaziwazi, lakini zinafanyika. The Lord told me, if he does not change, he will end up like this. He will be chained. If he does not change how he's treating the church and the people of Kenya.
This year 2025, I see the flag of Kenya half-mast. There's a chance it can go back, but I see it half-mast this year, 2025.
Na mtazamaji, wahubiri pamoja na manabii wa Mungu wamekuwa wakitabiri mambo mengi sana ambayo huenda yakamtendekea William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Manabii pamoja na wahubiri wanaamini ya kwamba huu uongozi wa William Samoei Ruto haukuwa umebarikiwa na Mungu na haukuwa umepangiwa na Mungu yeye akuje kuiongoza nchi ya Kenya. Mwaka uliopita wa 2024, mtazamaji wangu, kuna tabiri mingi na unabii ambao ulikuwa umefanywa kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, na kuna baadhi ya zile tabiri ambazo zilikuja kutimizika. Kwa mfano, mtazamaji wangu, kuna kile kisa ambacho kilitendeka pale mwezi wa sita, maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ambayo yalifanywa mpaka kwenye bunge la kitaifa. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yalikuwa yametabiriwa hapo awali mwanzoni mwa mwaka wa 2024. Baadaye William Samoei Ruto alilazimika kulibadilisha lile baraza lake la mawaziri. Ni mambo ambayo yalionekana yasiyo ya kawaida ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yalikuwa yametabiriwa kutoka kitambo pale mwaka wa 2022. Manabii wa Mungu walianza kuonyeshwa mambo fulani kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Na sasa mtazamaji wangu, huu mwaka wa 2025 bado manabii wa Mungu wameendelea na kutabiri mambo ambayo huenda yakamtendekea William Samoei Ruto endapo hatobadilisha vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya. Manabii wa Mungu wanamuonya William Samoei Ruto abadilishe vile ambavyo anaendelea kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu wananchi hawaridhishwi na uongozi wake. Kila jambo ambalo amekuwa akijaribu kulileta hapa nchini Kenya limekuwa likipingwa. Kila uchao wananchi wanaendelea kuteswa, kunyanyaswa na kudhulumiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, manabii wa Mungu kuna mambo fulani ambayo bado wanaendelea kuonyeshwa kuhusiana na William Samoei Ruto, na kama onyo wanamwambia William Samoei Ruto abadilike na aiongoze nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Hapo mwisho wa mwaka wa 2024 kuna nabii fulani wa Mungu ambaye alisema ya kwamba alionyeshwa William Samoei Ruto akiwa ametiwa pingu. Hii ni kumaanisha mtazamaji wangu, serikali itakuwa imechukuliwa na sio yake tena. Ukiona inafikia mahali mtazamaji wangu, mtu kama rais anawekwa pingu, inamaanisha yeye sio rais, na ni nani ambaye anaweza kumweka William Samoei Ruto pingu? Hiyo inawezekana tu endapo jeshi litafanya hivyo. Kwa hivyo huenda huu mwaka wa 2025 William Samoei Ruto asipobadilisha uongozi wake, kuna mambo fulani ambayo huenda yakatendeka ambayo yataiwezesha jeshi iweze kuichukua nchi kwa muda fulani, huku wananchi nao wakiendelea kutafuta rais mwingine. Pia mtazamaji, kuna huyu nabii mwingine wa Mungu ameweza kutabiri ya kwamba huu mwaka ameonyeshwa kwamba bendera ya Kenya itapandishwa nusu mlingoti, kumaanisha kuna jambo baya ambalo litatendeka huu mwaka wa 2027. Mtazamaji, nimekuambia kwamba usije ukapuuza hizi tabiri kwa sababu ni tabiri ambazo tumekuwa tukishuhudia zikitimizika. Hata kama wametabiri bendera nusu mlingoti ambayo itakuja kupandishwa, huenda hiyo sio maana yake. Inamaanisha kuna jambo kubwa ambalo huenda likatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kabla ya huu mwaka kuisha. Mtazamaji, nataka nikupe fursa usikie ujumbe kutoka kwa hawa manabii wa Mungu ambao wamemtabiria William Samoei Ruto mambo ambayo huenda yakamtendekea huu mwaka wa 2025, mambo kama ya kutiwa pingu mkononi, Bendera kupandishwa nusu mlingoti. Ni baadhi tu ya mambo ambayo hawa manabii wa Mungu wameonyeshwa. Na usahau ya kwamba mtazamaji wangu, nimekwambia hizi ni tabiri ambazo huwa zinakuja kutimizika. Mwaka uliopita kuna tabiri zilikuwa zimefanywa na zilitimizika tu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kabla sijakuwekea huu ujumbe na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Samoei Arap Ruto, you stole Kenyans' money and you stole their votes. And you fraudulently became the president of Kenya. You did not win. You didn't win. You took advantage of the needs of the church and you compromised the church with stolen money. You took advantage of the men of God, their needs, their weaknesses, and you defiled the church. You defiled the altar of God. You defiled the house of God. God will not forgive you for this. You went everywhere on car rooftops saying, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. You are a devil disguised in sheep clothing, and you know it. I told you the other time, the spirit of rejection was released upon you. I said the other time, may God turn your wisdom into your foolishness. From that time, there is nothing you have done that Kenyans have approved of. All of it is foolishness, and that will continue. The spirit of confusion and strife is released upon you and your government, your kitchen cabinet, even your family. There will be no agreement between you and your wife and your children. It will not be there. It will not be there. You cannot drag God's name in the mud and go free. God will pay you for it.
This year 2025, I see the flag of Kenya half-mast. There's a chance it can go back, but I see it half-mast this year, 2025. There's a chance it can go up, back, but I see it half-mast. If you know, you know.
Raila Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have up to June this year. June this year, 6 months exactly from now. Separate yourself from William Ruto. If you don't, what will happen after that? Don't blame anyone. Don't say you are not warned.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hizo tu ni baadhi ya tabiri ambazo zinaendelea kufanywa na wahubiri wa Mungu, na tukiendelea hatujui ni tabiri gani ambazo zitaendelea kutabiriwa na wahubiri kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kanisa sasa hivi limekuja kugundua ya kwamba huyu William Samoei Ruto hakuwa chaguo la Mungu kutokana na vile ambavyo anazidi kupokea upinzani katika serikali yake, mpaka ametambulikana kimataifa ya kwamba yeye ndiye namba 2 kwa ufisadi hapa duniani. Nchi ya Kenya imepata historia mbaya sana kwa mara ya kwanza kuorodheshwa kama namba 2 nchi ambayo ni fisadi chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto hana budi ila kubadilisha vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya, ndiposa Wakenya wajivunie kuwa na kiongozi ambaye ni bora. Sio bora tu kiongozi, mtazamaji wangu, lakini kiongozi ambaye atakuja kuwaridhisha wananchi, wananchi waone kweli tulichagua kiongozi ambaye anatufanyia kazi. Ukilinganisha uongozi wa William Samoei Ruto na uongozi ambao ulikuwa umetangulia hapo awali kama uongozi wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na ule uongozi wa Kibaki, utaona kuna tofauti kubwa sana. Hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ni ya uongo na fake promises, mpaka kanisa limekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto amekuwa ni mtu wa kupeana ahadi ambazo hawezi akazitimiza. Na kwa hivyo ndiposa wananchi waweze kumwamini huu mwaka wa 2025 ni lazima aanze kutekeleza na kuzitimiza zile ahadi ambazo amekuwa akiwaahidi wananchi. La sivyo, kuna jambo kubwa ambalo huenda likasababisha taifa la Kenya lipandishe bendera nusu mlingoti. Na pia kuna utabiri mwingine ambao nimekuelezea mtazamaji, kuna nabii wa Mungu ambaye alionyeshwa pia William Samoei Ruto akiwa ametiwa pingu. Hizo tu ni baadhi ya tabiri ambazo zinaendelea kutabiriwa kwa William Samoei Ruto ama kwa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Je, unaona hizi ni tabiri ambazo zitakuja kupita kutimizika ama ni tabiri tu za manabii ambao ni wa uongo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.